Nikukaribisheni kabisa mpenzi msikilizaji wa idhaa ya Kiswahili ya FIRSTBORN TV Show. Hii ni taarifa ya habari kwa kifupi tunayo katika meza yetu ya matangazo. Mwaka huu wa 2024 wananchi wa Rwanda wataelekea kwenye uchaguzi mkuu wa rais. Rais Paul Kagame ametangaza nia yake ya kuwania nafasi hiyo. Hii itakuwa mara yake ya nne kuingia katika kinyang'anyiro cha kugombea nafasi ya urais. Kumbushe kuwa Rwanda ni miongoni mwa nchi wanachama Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Rais Paul Kagame ameomba wanachama wa RPF Inkotanyi kuwa tayari na kutafuta atakayefuata nyayo zake pindi tu atakaposema amechoka. Mzigo naobeba, anasema, msisubiri mimi niwachagulie atakayeongoza baada yangu. Kazi nawapa. Shukrani sana kuwa nasi katika taarifa hii kwa kifupi. Nikujuze kuwa ifikapo saa 1:30 tutakuwa na taarifa ya habari kwa marefu. Usikose kuwa nasi na usitoke bila kusubscribe kwenye channel yetu ili uwe unatufuatilia mara kwa mara. Karibu, usikose kuwa nasi siku zote. Mimi ni wako Benon. Niwakaribisheni wapenzi wasikilizaji wa idhaa ya Kiswahili ya FIRSTBORN TV Show. Hii ni taarifa ya habari kwa kifupi. Mwaka huu wa 2024 wananchi wa Rwanda wataelekea kwenye uchaguzi mkuu wa rais. Rais Paul Kagame ametangaza nia yake ya kuwania nafasi hiyo. Hii itakuwa ni mara yake ya nne kuingia katika kinyang'anyiro cha kugombea nafasi ya urais. Nikukumbushe kuwa Rwanda ni nchi mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Rais Paul Kagame amewaomba wanachama wa RPF kuwa tayari na kutafuta mtu atakayefuata nyayo zake pindi tu atakaposema amechoka. Mzigo tayari na ubeba. Msisubiri mimi niwachagulie atakayeongoza baada yangu. Kazi nawapa. Nikushukuru pia kwa kuwa nasi katika taarifa hii kwa kifupi. Usitoke hapa bila kusubscribe kwenye chaneli yetu maridadi kabisa, na tukutane katika taarifa ya habari kwa kirefu ifikapo saa 1:30. Mimi ni wako Benon. Kwa heri.